Mimi sio mwanasiasa, yani huwa naandamana na hawa wanasiasa kina Pambalu, lakini mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanazuoni tu, na labda na hotuba zangu huwa hazieleweki, yani kama hujawa makini yani. Leo nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikaona kuna mambo mawili, yani Profesa Shivji ambaye ni mwanazuoni amesema na shangaa kidogo kwamba watu wamesahau kuna sheria ilisainiwa na Julius Nyerere mwaka 69 ya kufuta uchifu. Yani kuna, sio mimi, yani najua humu wengine ni watu wa usalama wa taifa. Sawa tu. Yani usije ukadanganyika ukafikiri watu kwa sababu wamevaa manguo ya Chadema ukafikiri wote hawako kazini. Wengine ni chawa. Lakini hiyo isikuogopeshe. Unanielewa? Yani isikutishe. Ili mradi wewe kama alivyosema Pambalu. By the way, Pambalu kuna kitabu chake kingine na edit hapa sasa hivi. Yani ukitaka kujua mtu ambaye ni kiongozi wa kweli, angalia je, anaandika? Kama haandiki na maisha hatujui mawazo yake, si ndio? Anakuja anapiga piga pale, huyu amepotea. Hatuna mahali pa kumshika kwamba wewe unaamini nini. Unanielewa? Kwa hiyo ukiwa mwanazuoni unaweza kuwa mwanasiasa. Unaelewa? Lakini vile vile unaweza kuwa sio mwanasiasa kwa maana ya kwamba unatafuta kazi ya kisiasa. Kama mimi hata siku moja sina uhusiano na kazi ya kisiasa inaitwa mwanasiasa. Si ndio bwana? Pale chuo kikuu niliwahi kuwa katibu mkuu wa umoja wa wanazuoni, inaitwa UDASA. Nilikuwa katibu mkuu kipindi kigumu kidogo, kwa sababu tuliwahi kuongoza mgomo wa wanataaluma mara ya kwanza, tukiongozwa na mwenyekiti wetu alikuwa marehemu Chachage. Na katibu wa mkuu alikuwa mimi, na katibu msaidizi wangu alikuwa ni Kamata, Mgwanza Kamata, bado yupo chuo kikuu, alikuwa bado mdogo sana wakati ule. Tulikuwa tunaonekana kwenye magazeti enzi hizo kwamba hawa ndio wachochezi wenyewe wametumwa na mabeberu. Ambayo ilikuwa inachekesha kwa sababu mimi ni mkomunisti. Sasa mabeberu gani wananituma mimi? Kwa sababu mimi nafanya vitu ninavyoviamini mimi. Lakini hiyo ni kazi inayotokana na kazi, sio mwanasiasa. Yaani kiongozi wa wafanyikazi sio mwanasiasa. Sio lazima awe mwanasiasa. Unanielewa? Kwa sababu yeye ni kwamba mimi sikuomba. Yaani sikupita nikapiga kampeni hata siku moja. Watu walikaa tena, mimi ndio nilikuwa nimemaliza PhD yangu bado mdogo na nilivyo mfupi, unashangaa watu mbona hawako serious. Lakini labda maneno yangu ninavyoyanyosha bila kujali kama ni mbele ya Mkapa, nimewahi kwenda mbele ya Mkapa akashangaa, namwambia wewe sikiliza, yaani wewe hawa maprofesa wako unawalipa mshahara mdogo, matokeo yake wakitaka kutajirika wanaajiriwa na World Bank kufanya research hapa hapa. Kwa hiyo wewe unachukua wataalamu kutoka nje ambao hawaijui Tanzania, wanajua nadharia tu lakini hawana maarifa juu ya Tanzania. Alafu wewe wale mashirika ya nje mabeberu hao wanatumia wataalamu wa nchini hapa ambao wewe hujawalipa vizuri. Kwa hiyo wanakubali kuwa mamluki. Sasa inakusaidia nini? Walipe vizuri. Unanielewa? Maprofesa wako walipe vizuri kusudi wakutumikie wewe. Si ndio bana? Watoa ushauri kwa wewe. Si ndio bana? Na sasa hivi mshahara wa maprofesa wa Tanzania ulipanda kidogo, lakini sasa hivi umeshashuka kabisa. Unanielewa? Ndio maana watu wanaamua kuwa wanasiasa, si ndio? Kwa sababu pension yangu hapa utashangaa yani. Lakini ningekuwa waziri au katibu mkuu, pesa nzuri nzuri. Na ndio maana watu wanakuwa mamluki. Ndio maana wanakuwa na wanazuoni wa kimamluki. Kwa sababu na wenyewe wanaogopa, yani wanategemea kuteuliwa. Kuna waziri mmoja nafikiri aliwahi kueleza hii kidogo kwa lugha ambayo ilikuwa kali kidogo, maka alisema tumetolewa huko majalalani. Du, watu wakashtuka. Lakini ni kweli.
Wewe kama ni mwanazuoni tu huko jalalani pamoja na wa machinga, kwa sababu mshahara wako ukilinganisha na nani Patrobas Katambi ukiulinganisha hata na Shonza alipokaa bungeni hapo kwa muda kidogo, hela yake ndefu ndefu, yani kila baada ya miaka 5 anapata kiinua mgongo ambacho mimi sitawahi kupata milele, licha ya hilo mambo mengi ambayo nimefanya kinawazuoni. Kwa hiyo ni maamuzi vile vile, ni maamuzi yako wewe, unanielewa? Yaani katika dunia ni maamuzi yako. Yaani kama wewe unachotafuta ni kujijaza mapoketi hivi na kujaza mapoketi, sawa, nenda ukawe mamluki huko, sio bana? Haina shida, sio bana? Okay. Julius Nyerere hata na nyumba ile ya Msasani pale anapokaa mke wake aliondoka hajamaliza kulipa, kwa hiyo serikali ikampa tu. Lakini ukienda pale kajumba kake pale ka Msasani pale anakokaa Mama Maria, ukalinganisha na marosheni na marosheni na marosheni ya wakina Kikwete na Mwinyi. Alafu wale watoto wao watawarithisha sio tu ile marosheni yale, lakini vile vile wanawapenyeza penyeza kwenye siasa, si ndio? Si ndio? Mmoja amekuwa rais hapa, alikuwa rais Zanzibar, sasa amempeleka mtoto wake awe rais Zanzibar, na baadaye nafikiri Magufuli alikuwa anapanga ndio atoke kule aje huku. Alafu corona ika. Kwa hiyo haya mambo ni maamuzi, unanielewa? Ni maamuzi. Mimi sina uhakika kwamba wote mlioko hapa eti mmeamua kama Fanon kwamba eti nyie mkidiscover your mission then you will not betray it. Kweli? Hiyo inahitaji moyo kama anavyoimba huyu jamaa. Inahitaji moyo kujitambua kwamba una kazi ya kufanya duniani ya kihistoria, jukumu la kihistoria. Unanielewa? Na kama unataka kuwarithisha watoto wako kitu ambacho hakionekani lakini ni kizito, kama Nyerere aliyowarithisha watoto wake, hajaacha nyumba, nyumba yenyewe alimjengea tu. Aliacha nyumba, hajalipa madeni, wamekata tu, wamefuta tu, otherwise wangefilisika. So, hajaacha, hakuna aliyemuingiza kwenye serikali, si ndio? Lakini mtu yoyote anayetembea duniani, mimi nimetembea duniani humu, hakuna mtu wa kubishana na mimi. Vietnam nimekwenda mara mbili, India, Singapore. Na mahali pengi nimekwenda ni kwa sababu niko kwenye bodi ya watu 11 duniani. Si ndio bwana? Bodi ya watu 11 kutoka kote duniani ya shirika moja la kimataifa inaitwa Action Aid International. Hata na hapo wana branch yao, lakini wako kwenye karibu nchi kama 47. Unajua bwana, mganga anajulikana kwa jirani, nyumbani hatambuliki. Kwa hiyo ukiniona kwenye ndege nazunguka, sio hela ya Mtanzania wala sio hela ya Tanzania, hamna. Yaani tena ningekuwa siko kwenye mashirika hayo yanayotambua mtu kwa sababu ya kazi yake, sio bwana? Labda ningekufa kabla yake kwa kwashako, si ndio? Yeah. Lakini kwashako kabisa haiwezi kunipata kwa sababu wako watu, yani hata na leo hapa nilipata jamaa mmoja amenitumia hela kidogo hapa. Mimi sihitaji hela nyingi actually, by the way. Kwa hiyo nikipata shida nikimtumia kijana yoyote hapa aliyemaliza chuo kikuu, wengine wana nafasi nzuri wakina Kitila Mkumbo. Unajua mimi huwa sina ubaya na mtu yoyote yani, hata kama wewe ukiwa mamluki mimi sina ubaya. Wewe bado unakuwa mtoto wangu. Nikikutumia hela ukanitumia shilingi 20,000 mimi zinanitosha, yani sina shida. Yani sana sana huwa na kunywa nani tu safari. Kwa hiyo haina shida. Lakini ninachotaka kusema ni hivi. We, nyie si ni Chaso? Ni kweli. Kama huko nani cha CCM, yani ajira ni shida. Yani kwa hiyo ukiwa CCM, yani mikeka iko mingi. Yani urais wa kifalme mikeka kibao. Ukichomekwa mkeka huu unaishi kwa matumaini ya mkeka unaofuata. Kwa hiyo hii ndio inafanya Chaso ya sasa hivi shida kidogo. Yaani wakati ule yani Lowassa alipokuja huku akaleta mafuriko, watu walikuwa wanajazana CHADEMA, sio kwa sababu wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko ya wao wenyewe. Wanataka kuwa madiwani, mawaziri, si nini.
Sasa mpaka jamaa yule akanyongonyezwa, biashara zake zikaumizwa, eti akasema mimi narudi nyumbani. Ulikuwa umetoka umetoroka. Lakini ni kwa sababu ukinyongonyezwa unarudi nyumbani, si ndio bana? Yaani nyumbani kwa ulaji. Lakini sasa kama wewe umejitolea, then inamaanisha unahitaji kitu cha ziada cha kukufanya wewe uendelee kuwa hapa. Unanielewa? Yaani ufungwe kama anavyofungwa kila siku yule Mwaipaya, alafu wewe unahangaika kwa sababu ya udiwani. Utachukuliwa na CCM mara moja. You know? Lakini kama una kitu cha ziada kinachosukuma wewe duniani, na labda unataka kuwarithisha watoto wako, wajukuu zako kitu, jina, kama Nyerere alivyowarithisha watoto wake jina tu, si ndio bwana? Yaani jina, kuna majina inaweza kukupatia kazi. Na nianzia pale. Yaani mimi ninazunguka duniani humu, ukitaja Nyerere, yani mimi nikienda Ireland kule na Nyerere, yani watu wanashangaa, yani wanaweza kukupatia hata na chakula cha mchana kwa sababu ya jina la Nyerere. Huna hela mfukoni, lakini jina la Nyerere linaweza kukupatia chakula. Unanielewa? Sasa wewe je, jina lako kama unataka kuacha nani uwe mwizi, mamruki nini kusudi muachie jengo. Tatizo la jengo yaani huyu nani Zenawi aliwaacha, anatoka Tigray by the way. Zenawi alikuwa dikteta mmoja wa Ethiopia pale. Sasa hivi watu wa Tigray kule alikotoka yeye wanapigwa, nchi imevurugika. Unanielewa? Wewe ukiwarithisha watoto wako mali, siku nchi itakapovurugika, wa kwanza majengo yenu kutaifishwa, si ndio bana? Waulize watu wa Ghana alipoingia Jerry Rawlings. Kama wewe utajiri wako umetokana na dhuluma, hasa ya dhuluma ya kutumia state, si ndio bana? Siku nchi itakapovurugika, na lazima nchi itavurugika mkiendelea na nchi za ajabu ajabu hizi, lazima tu, wala sio mimi. Wewe unaweza ukanichinja tu, lakini historia inasema kwamba mahali kuna dhuluma, iko siku hiyo dhuluma itakatishwa. Unanielewa? Na wewe kama umekula matunda ya dhuluma utaipata moto moto kwa mchezo. Kwa hiyo wewe amua mwenyewe. Unataka kuwarithisha watoto wako na wajukuu zako kitu gani? Mali au jina? Tupo. Kwa hiyo kama wewe uko Chaso kwa sababu ya udiwani na nini, haina ubaya, haina ubaya, haina ubaya. Ila sasa hata na ile inahitaji busara, si ndio? Kwa mfano ukiwa na katiba mpya, tuseme pole pole tusije ukakamatwa, si ndio? Ukiwa na katiba mpya, unajua utakuwa na nini? Mabunge ya kanda kwa mfano, si ndio bwana? Yaani bunge moja tu alafu linajazana, alafu matokeo yake linashughulika na mambo yote ya nchini, matokeo yake muda hautoshi, si ndio? Lakini ukiwa na bunge ya kanda ya ziwa na spika, yani hata nafasi za spika zitaongezeka. Katiba mpya hiyo ina ajira, wewe unafaa mchezo. Katiba mpya ina ajira ile, unanielewa? Sasa hivi ajira zote ziko concentrated kwenye chifu mmoja hivi ambaye naye anavunja sheria kwa sababu uchifu ulishafutwa. Lakini unaweza ukatengeneza ino mikeka ya kanda ya ziwa, mikeka ya kanda ya Victoria, mikeka, si ndio? Ukiwa na nenda Afrika Kusini. Unanielewa? Mimi hapa nazungumza sasa, yani nawazungumza sio lugha ya kimapinduzi. Nazungumza juu ya lugha ya ajira. Katiba mpya maana yake ni kwamba kuna bunge la kanda ya ziwa, kuna nani bunge la kanda ya kaskazini, kuna, si ndio? Lakini hapa eti kuna bunge moja, watu milioni 60. Tulipopata uhuru tulikuwa wenye milioni ngapi? 9, 10, bunge moja. Yaani tumepanuka we milioni 60 bunge moja bado. We mambo gani hayo? Alafu wakuu wa mikoa kwa mfano na wilaya eti wanateuliwa. Yaani wewe ulipata uhuru, alafu yani mtu aliyechaguliwa ndiye anatakiwa atoe maamuzi kwa niaba yetu, si ndio? Ina aliyechaguliwa ni rais. Alafu yeye kama hapa anajigeuza pale pale eti anakuwa governor, kama governor wa mkoloni, alafu anateua watu huko. Ala, we vipi? Sisi watu wa Kagera na sisi tunataka kuwa na tuna mkuu tumemchagua sisi. Si ndio? Mkuu wa nchi Amechaguliwa na wananchi, si ndio bana? Sasa mkuu wa mkoa kwa nini ateuliwe na mtu mwingine? Kama unataka kusema eti umoja, mbona mkuu wa kijiji anaitwa mwenyekiti wa kijiji na amechaguliwa? Kwa nini mwenyekiti wa halmashauri asiye ndio mkuu wa wilaya? Hebu nieleze logic yake ni nini? Mimi sielewi. Si ndio bana? Okay. Kwa nini yani? Si ndio bana? Okay. Na kwa nini mkuu wa mkoa ile liko wapi bunge? Mkuu wa wilaya walau kuna halmashauri, si ndio? Huyu mkoa eti kuna kuna RCC sijui inaitwaje? Eti ya ushauri. Ala, yaani mkoa kuna mtu ambaye ameteuliwa hajachaguliwa na mtu yoyote, alafu eti anashauriwa na watu ambao na wenyewe wameteuliwa. Ala, miaka 60 baada ya uhuru. Nenda Kenya hapo, wala yani sio mambo ya ubeberu, si Kenya hapo, si ndio? Si mtu ambaye ni mkuu amechaguliwa, si ndio? Na kuna bunge linao uwezi yani hata na wewe uliyechaguliwa lazima uwe na mawazo yako unayapeleka kwenye chombo cha watu waliochaguliwa, unanielewa? Bunge linafanya kazi pamoja na huyu aliyechaguliwa anaitwa rais, si ndio bana? Akiwa na mawazo yake anapeleka bunge, linayachuja alafu ndiye anatekeleza, si ndio bana? Ingawa katika Tanzania kuna mtindo wa ajabu eti inatekelezwa ilani ya chama. Wewe unafanya uhuni gani? Yaani ilani ya chama, yani ndio bunge. Mambo yanayofanyika ndani ya nchi lazima yatoke bungeni. Ilani ni mawazo ya watu, si ndio bana? Wakitaka kuyatafsiri kwa vitendo waende yapitishwe bungeni, si ndio bana? Kwa hiyo kila unaposikia kwamba eti ilani inatekelezwa, eti maagizo ya ilani, jua hapa hakuna demokrasia, si ndio bana? Okay? Jua hapo tumerudi kwenye mkoloni. Yaani ilani, kila mtu alikuwa na ilani yake. Wewe mawazo yako hayo si ndio yalikufanya ukawa na wabunge wengi, kama ni kuna uchaguzi wa kweli, lakini si ndio bana? Okay? Sasa wewe kwa nini yani, kwa nini hii mawazo yaliyo kwenye ilani si sisi yaende moja kwa moja kutekelezwa hao? Sababu chombo cha kugawa keki ya taifa ni bunge, si ndio bana? Kwa hiyo bunge, yani mawazo yako wewe rais na chama chako yapeleke bungeni, ndio yanapata baraka za wote bila kujali chama. Na ukishakuwa wewe unatekeleza mambo ya bunge, hayo sio ya chama tena. Ndio maana waziri mmoja alikuwa anachekesha kweli, anasema eti kila mkuu wa mkoa, kila polisi atembee na ilani ya uchaguzi ya CCM. Are you crazy? Hii nchi inatawaliwa hivyo? Bunge, halmashauri, maamuzi yote yanatakiwa na chombo kinachokusanya watu wote, bila hata na CHADEMA mkiwa madarakani. Ni ujinga kusema eti mnatekeleza ilani ya CHADEMA. Hapana. Tafsiri hiyo ilani yenu iwe ni mambo miswada mnayopeleka bungeni, na ikitoka kule mnaunganisha nchi. Kinachotekelezwa hapa ni wananchi. Acha mambo ya uchama tena hapo. Kwanza unawafanya, je, watu walio serikalini wa chama kingine unawafanya wafikirie nini? Yaani unaunganisha nchi hapo? Yaani ukishakuwa na ilani yako unashawishi watu. Wanachaguliwa wajumbe. Hawa wajumbe ndio watakwenda kuamua. Wakiamua wanaamua kama Watanzania, kama watu wa Bukombe. Halmashauri ya Bukombe imeamua. Hamna chama hapo. Unanielewa? Mwenyekiti ndiye alitakiwa kuwa ndio mkuu wa wilaya. Tena hatuhitaji kumuita mkuu. Kwa nini tumuite mkuu? Kwani sisi tunatawaliwa? Mbona rais hatumuiti mkuu? Mbona tunamuita rais? Tunatafuta jina moja zuri zuri tunaita rais. Si ndio bwana? Okay? Kiongozi wetu. Si ndio? Tunamweka sisi wenyewe jamani, si ndio? Sasa mimi nilisema nitasema mambo ya aina hii kuwakumbusha nyie mnaotoka vyuoni. Chuo ni sehemu ya kufanya mambo mawili: kufanya tafakuri tunduizi za kifalsafa, whether ni kwenye kemia au kwenye biolojia, lazima ufanye tafakuri tunduizi za kifalsafa, si ndio bwana? Kwa nini kuna viruses? Kwa nini viruses zinajibadilisha badilisha? Chanjo hizi mpya za kutumia protein zimetoka wapi? Huyu unajua huyu ni mwanazuoni, huyu amesoma shule, si ndio bwana? Sio wewe unakwenda kule unakariri alafu unasema huko chuo. Wewe umepewa cheti. Una tofauti na mbunge mmoja juzi juzi Huko alikuwa nyuma alikuwa anajisifia kwamba ni mtu wa darasa la 7, alafu juzi akajiita PhD. Sasa hiyo PhD yani, sasa wewe unafurahia kuwa PhD au unafurahia kuwa darasa la 7? Je, huwa unafanya tafakuri tunduizi kama Shivji ambaye aliuliza hii sheria ya uchifu, mbona kuna ushabiki wa uchifu unaibuka sasa hivi, mbona ueleweki? Mbona tulishafuta uchifu? Kwa sababu kwanza vizazi vya leo hata kusema eti utamaduni unabebwa na machifu ninashangaa kidogo. Mimi mke wangu anatoka Mbinga, ni Matengo, na mimi natoka Bukoba, ni Mhaya. Hawa watoto wangu ni kabila gani? Na chifu yao ni nani? Utamaduni wao ni nini? Acha hizo. Miaka 60 baada ya uhuru unaochanganya na kutengeneza taifa jingine, wewe bado unasema eti machifu ndio wanakuwa ni eti ndio dira ya utamaduni wetu. Tangu lini? Kwani sisi tunatawaliwa kichifu hapa? Kwanza sio kama alivyosema Shivji, sio watu wote Afrika walikuwa wanatawaliwa na watu wanaitwa. After all, neno chief ni neno la dharau la wakoloni. Unajua hiyo? Ulikuwa unafahamu hiyo? Yaani kuitwa chifu, yaani malkia wa Uingereza anaitwa chifu. Umewahi kusikia malkia wa Uingereza anajiita chifu? Yaani walitumia neno chifu kwa Waafrika. Lakini wao wanawaita nini? Wafalme na nini? Na malkia. Kwa hiyo wachifu ni kwa ajili ya Waafrika, si ndio? Niggas. Alafu jamaa anashangilia eti anakuitwa nigga. Wewe kwa nini? Yaani kama wao wana wafalme na wewe una wafalme, si ndio bwana? Hiyo sasa hii mambo ya chifu yametoka wapi? Sio bwana? Na hao wengi wao waliwatengeneza, si ndio bwana? Hata na mahali ambapo walikuwa hawana, walikuwa na watemi. Kwa mfano sehemu nyingi hizi za Mwanza kulikuwa vipi? Hao wengi wao walikuwa ni stateless societies, unanielewa? Hazikuwa na mambo hayo ya hierarchy, si ndio bwana? Yaani nyumba ya mtemi inafanana na ya mtu mwingine, si ndio bwana? Na yeye anakwenda shambani, anaalika, anapika pombe na watu wanaokuja kufanya kazi kwake basi, si ndio bwana? Ni msimamizi tu, ni mwenyekiti tu wa kikao, si ndio bwana? Na Waafrika walio wengi walikuwa hivyo. Sisi hatukuwa tumeingia kwa wingi sana kwenye umwinyi huko. Huko Bukoba huko walikuwa wameshatengeneza mambo ya umwinyi. Na walikuwa wanamuita Mkama, maana yake ni mfalme. Lakini alipokuja Mwingereza amesema, wewe vipi? Yaani nyie muite nani mfalme na afu na wakwetu anaitwa mfalme, nyie ataitwa chief. Yaani neno chief kwa Kiingereza ni kama ni mkuu wa nani wa shughuli kwa siku hiyo, si ndio? Si ndio maana yake bana chief, yani au unasemaje chief, si ndio? Chief party wa Marekani wana mambo ya chief party, si ndio bana? Okay? Mwezeshaji in chief, si ndio bana? Yaani mkuu wa shughuli kwa siku ile. Kwa hiyo huyu Mwafrika, yani mfalme wao anaitwa eti chief. Ala, ni matusi. Alafu eti mamlaka yake inaitwa native authority, native. Eti native. Yaani huyu eti mkuu wa wilaya anawasimamia hawa natives ambao wote ni boys and girls, si ndio? Yaani shamba boy, house girl, si ndio bana? Yaani mama mzima anaitwa girl. Yaani ni lugha za nini? Za kikoloni. Unanielewa? Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya kama mwanazuoni ni kufanya tafakuri tunduizi za kiisimu, critical language analysis. Ndani ya lugha kuna dharau. Unajua hawa jamaa mabinti hapa ninapowaona hapa, eti ukimuuliza wewe unapanga kuoa lini? Asema wewe mzee vipi? Mimi naoa. Mimi si naolewa. Ala, kumbe unakubali eh? Yaani kwamba wewe unaolewa, yaani wewe unatendewa. Yaani wewe unakaa tu. Yaani kama umemuona kijana mmoja handsome unakaa tu, unangojea uje uozeshe kwa LWAITAMA. Eti kwa sababu wazazi wako wamepata ng'ombe wengi. Ni ujinga. Yaani hujajikomboa. Unanielewa? Ndani ya lugha ile eti Unaolewa. Yaani na maisha, kwani mimi kwa nini sioe? Kwani mimi nikisoma hapa Chasu nikamapata degree yangu kama dada mkali kama huyu hapa anaitwa nani? Yaani wewe huyu unafikiri atakuja kuolewa huyu? Ataoa. Wewe unaitwa nani vile dada? Emanuela. Emanuela Charles, nimeandika na jina lake hapo. Yaani sema Tanzania ikiwa na watu 10 tu kama hawa inatosha. Sababu huyu hawezi kuolewa, ataoa. Kwani nani hii ni lugha tu, ndani ya lugha kuna mzaa mwingi, unaelewa? Yaani eti mfalme wa Kiafrika anaitwa chief. Maana yake nini? Maana yake ni nini hiyo? Nauliza mimi, wala mimi sijafanya uchochezi wowote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.